Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Umeweza kutokea katika uwanja wa Mkapa. Performance ya Simba kiujumla, tukiongelea mpira wa leo walivyocheza na Waarabu, unaiona Simba ambayo itafika mbali?
Kwanza na pongeza Simba kwa ushindi waliopata na vile vile nawatakia kila la heri huko wanapoenda, maana kwa sababu mwisho wa siku mtu unakuwa umpendi, mwisho wa siku inabidi umpende kwa jinsi anapocheza, inabidi umpende. Angalau kipindi cha kwanza wametengeneza nafasi nyingi, wametumia moja, na Waarabu pia kipindi cha pili wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Ndio mpira, na kweli nimeamini Simba aliposema kwa Mkapa atoke mtu, leo ndo nimeamini kama kwa Mkapa atoke.
Okay. Tumeona ushabiki utani wa jadi huko nyuma ulikuwa ni mkubwa sana, sasa hivi pia umekuwa ni mkubwa. Lakini tukija kuangalia Namungo katika kombe la shirikisho anaweza akapata nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi. Simba naye anaongoza akiwa na alama 6. Mchezo wa Warabuni kule Sudani, tumeona Sudani ameweza Amepigwa 4.
Kapigwa nne.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kwamba Simba akishinda au akisonga mbele anaweza akawapa nyie nafasi ya kuingiza timu, yani zikawa timu 4. Neno moja kwa mashabiki yani wenzako ambao wamejitokeza kwa leo, walikuwa wanashangilia Waarabu, lakini Simba akishinda akienda juu anawapa nafasi nyie ya kwenda klabu bingwa.
Kwanza narudia tena nawapa hongera Simba kwa jinsi walivyocheza hapa nyumbani mpira. Na vile vile kwa jinsi wanapocheza sasa, yani mwisho wa siku ndio kama nilivyokuambia. Mwisho wa siku mtu kama umpendi inabidi umpende. Angalau kama mtoto wa mwenzio anafanya vizuri shuleni, lazima umpende. Simba kwa uwanja wa Mkapa kama mimi ninavyosema siku zote, anaujua kuutendea haki. Yaani ukija hapa lazima ujulikane mgeni nani, mwenyeji nani. Mimi nashukuru kwa hilo na namtakia kila la heri kwa anapoenda, aendelee kufanya vizuri, maana mpira sio uadui. Kuna maisha baada ya mpira. Angalau leo nitakuwa sina raha kwa sababu wamefungwa Waarabu. Kwa hiyo sisi tukirudi majumbani kwetu huko hatuna raha. Hivi ninavyokuambia hapa tulipo tunasubiriwa nje huko. Watuzomee, mwisho wa siku maisha yataendelea.
Okay, wewe mwana soka nataka uniambie man of the match katika mchezo wa leo ni nani kwako?
Katika Simba kwanza, mimi siku zote katika Simba Sports mimi mtu wangu siku zote Konde Boy, namuelewa sana yule jamaa. Yaani yule jamaa alivyo kama Messi, anaweza akajibu hapa mpira mkafungisha tena huko hata manne au matano. Kwa hiyo kwa mimi leo man of the match wangu Konde Boy, namuelewa sana yule jamaa kwangu mimi, lakini yule ndo mtu wangu mimi ninaomuelewa, hata kama yupo Simba, lakini mimi ndo mtu wangu ninaomuelewa.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Haya, asante.
Chama leo ni man of the match kwako.
Utani tu sababu wameshinda leo, kwa hiyo wameamua kunivesha jezi. Kwa hiyo huu ni utani kwa sababu mpira sio uadui. Kuna maisha baada ya dakika 90. Kwa hiyo huu ni utani.
Soka alilocheza Simba kwa siku ya leo pengine halijakuvutia?
Hamna, limenivutia kwa sababu kama ninavyokuambia huu ni utani. Kuna maisha badala ya dakika 90. Kwa hiyo huu ni utani. Nashukuru Mungu kwa wanaposema kwa Mkapa hatoki mtu. Kweli nimeamini leo kama kwa Mkapa hatoki mtu.
Na utani huu utaendelea mpaka katika mechi za Simba na kwamba Simba akishinda pengine unavalishwa jezi.
Hamna, Hamna, sio kweli. Sababu leo wanawakilisha nchi. Kwa hiyo kama mimi ni Mtanzania, umeniona mimi nimevaa jezi yangu ya Liverpool, wameamua kunikamata kunivesha jezi yao. Kwa hiyo sina jinsi hapa, nipo na watu wa jezi na watu wa Simba. Kwa hiyo unakuwa kama upo jela, kwa hiyo hauna jinsi. Asante.
Pengine tuongee na aliyemvalisha.
Dondesha.
Safi, kwema.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Hussein Mlaponda.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga Africa.
Da Young Africa. Umependeza na kanzu yako.
Nashukuru inshallah.
Umeonaje soka la leo?
Simba amecheza mpira mzuri kiukweli yani. Wanaonyesha mpira wa kishindani, mpira wa kisasa. Natupasa sisi mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga na timu yetu tubadilike, tuwaige wenzetu, japo ni timu pinzani. Inauma, lakini watakuwa kwenye ukweli, waongee ukweli kwamba wenzetu wamepiga hatua namna moja ama nyingine.
Mlikaa jukwaa moja na Yanga wenzio?
Hapana, mimi nilikaa na Simba kabisa.
Kwa nini ukukaa na Yanga?
Eh?
Kwa nini ukukaa na Yanga?
Nilikataa fujo. Mpaka mimi wasipendagi fujo. Na nikaa na shabiki wa Simba kabisa ambao nafahamiana nao, tulikaa pamoja tukawa tunaongea kama kawaida.
Kwani nyinyi mnakwama wapi amyafanya na wafanya Simba?
Kikubwa tuseme kwamba ni viongozi. Kwamba bado hawajafika ile kuwa na talent ya kupanga vitu kama viongozi wa Simba. Zetu kidogo wanapiga hatua. Na kama ufahamu sasa hela ndio kila kitu shehe. Na kidogo Udambo dambo hela upo. Kwa hiyo wana haki ya kufanya chochote kwa sasa hivi.
Kwa maana unadiriki kusema Simba na hela kuliko nyie?
Simba wako vizuri kitimu kwa kila kitu yani. Huo ukweli upingiki. Na msema sisi tuabisha kwa sababu ni mpira tu kubishi kubisha. Lakini ukweli ukija uwanjani 100% wenzetu wako vizuri kuliko sisi. Huo ni uasilia uliopo.
Wacha watambe klabu bingwa, wakija nyumbani kombe mnachukua, ya kweli?
Yaani Afrika Mashariki na Kati. Si Simba yuko vizuri kiukweli yani. Naam.
Nyumbani unaongoza kundi. Vipi, bado unampa nafasi Simba?
Nampa nafasi kubwa sana. Nampa nafasi kubwa sana. Kutokana sisi mwendo wetu ni mwendo wa kusuasua. Kwa hiyo ni mpira. Kwa hiyo atakayefanya vizuri ndiye atakayekuwa bingwa.
Umesema mengi kuhusu Simba.
Naam.
Ikitokea kuhamia Simba upo tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Yaani ni sababu ni sasa kama kufa na haiwezekani, haitowezekana.
Hutaki furaha? Hutaki furaha?
Hapana, wajua.
Angalia nzio anavyofurahi.
Hapana, hapana kitu kimoja wajua.
Hutaki kuwa kama hao?
Mimi pia sijazamishwa kupenda. Sawa, eh? Kila mtu mpenda anapenda mpira kutokana na nini? Nafsi yake. Mimi nimezaliwa nimekuta Yanga, nimeipenda Yanga. Kwa hiyo kunihamisha ni kuhamisha labda utoe moyo unipachike moyo mwingine. Lakini wasifia yako vizuri. Ako vizuri.
Bwana hamuna baya bwana.
Hatuna baya.
Hongera sana.
Sawa sawa.
La kufanya kama vile kucheza mpira mzuri uwanjani na kuonyesha kipaji chako. Kwangu mimi nawapa pongezi sana mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji kwa kucheza mpira mzuri sana. Sisi wenyewe Yanga hatukutegemea kama mpira kama unaweza kucheza, kwa sababu Mwarabu amecheza na Bayern, umeona Mwarabu akazuia, sawa, akaweza kufungwa goli mbili, lakini sisi tulivyokuja walivyokuja tukajua labda Mwarabu anaweza kumpiga Simba hata goli nyingi, lakini kwetu sisi mpaka sasa hivi hatuamini kilichotokea, lakini tunatakiwa tuwape pongezi sana. Umeona, hata kama mimi mshabiki wa Yanga siwezi kuwachukia Simba. Sawa, watakapofanya vizuri lazima uwape moyo. Hata huyo Manara, Yanga inapofanya vizuri lazima ataongea ukweli, na ikifanya vibaya lazima afanyeje, aongee ukweli. Lakini hata sisi wenyewe tumefurahi, umeona, kwa sababu kuna mashabiki na wengine sio mashabiki. Mshaelewa? Sisi kwa leo hii ya Simba kama hivyo anavyopata magoli, anavyoshinda, umeona, anatupa sisi wenyewe nafasi ya kujulikana huko tunapoelekea.
Sawa, kuna ile ambayo Simba akiwa wanacheza naye akiingia Tanzania, mashabiki wa Yanga wanakuwa wanakwenda pale na kuvaa pia jezi, wanakuwa wanashabikia ile timu ambayo inakuwa versus Simba. Unahisi labda hii itakuwa ni mara ya mwisho sasa ya mashabiki wa Yanga kuwa against Simba kwenye michuano ya ligi kuu Afrika?
Unajua swala kama hilo, sisi kuna mashabiki wengine tushajitoa. Hatuwezi kwenda kuvaa jezi ya timu fulani kuja kushangilia pale mbele. Kwanza utakuwa unaiaibisha Tanzania. Kwa sababu ukiangalia nchi zingine hazija kufanya kama hizo. Kwa hiyo sisi tunapovaa jezi ya mtu fulani kwenda kushabikia pale mbele, kwanza tunavunja heshima. Bora uvae jezi yako ukae jukwani, umekaa unaangalia mpira unaochezeka. Kama leo mpira unaochezeka, mimi nimekaa na wenzangu tumetulia, tumeona mpira unaocheza. Umeshaelewa? Na tumeona Waarabu walipokatika wamekatika katikati, tumeona wamefanya hivi, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Kwa hiyo tunajua hawa Simba wanacheza hivi na hivi na hivi, kuliko kwenda kuchukua jezi ya mtu fulani kukaa mbaya pale mbele kimbele mbele, wakati wewe hujulikani nje.
Sawa, mtani kwenye ligi kuu mnaenda kukutana. Simba umemwona alivyowaka. Utatoka kweli?
Mpira mjomba dakika 90.
Wanasema kwa Mkapa watoki na unakuja hapa hapa.
Mpira dakika 90. Mimi bana, labda niongee kitu kimoja mjomba. Mpira wa Simba na Yanga siwezi nikakupa matokeo halisi. Sawa. Ila nataka niongee kitu kimoja tu kwamba Simba kwa Mkapa upande wangu mimi hawezi kutoka.
Kwa kwako Yanga sasa.
Ya, upande wa Yanga hawezi kutoka. Bali kuna mashindano ya nje anaweza kufanya vizuri zaidi. Na mimi nataka nimwombee mshabiki wa Simba, mchezaji wa Simba, viongozi wote kwa ujumla.
Sawa.
Naombea
Sawa, kwenye mchezo ambao umechezeka leo, man of the match kwako ni nani?
mjomba, mimi bwana wako wawili tu. Labda mimi niseme kitu moja, nampenda sana Chama. Chama.
Chama, kwa hiyo Chama leo ni man of the match kwako.
Ya, kwangu mimi naona Chama ndo zaidi.
Tunashukuru sana bro.
Sawa mjomba.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.